Kesi ya mauaji ya mfanyabiashara Monica Kimani imechukua taswira tofauti baada ya mahakama kukubali ombi lake Jackie Maribe kuwasilisha ushahidi mpya. Hii ni licha ya mshukiwa mkuu wa mauaji hayo Joseph Irungu kupitia kwa mawakili wake kupinga vikali ombi hilo, akihoji litahujumu haki yake. Huyu hapa mwanahabari wetu Henry Tende na maelezo zaidi ya kesi hii ambayo inaendelea kusikizwa hii leo.
Mshukiwa mwenza wa mauaji ya mfanyibiashara Monica Irungu, Jackie Maribe, amepewa fursa na mahakama inayosikiza kesi hiyo kuwasilisha ushahidi mpya unaonakili matukio ya siku hiyo ya mauaji ya Monica Kimani. Katika kesi iliyo mbele ya mahakama, Jackie Maribe na mshukiwa mkuu Joseph Irungu almaarufu Jowie wanakumbwa na mashtaka ya kushiriki mauaji hayo.
The second accused person who recorded the statement has no objection to the statement being admitted in evidence. And this court cannot deny her an opportunity to adduce whatever evidence she so wishes.
Awali Jowie alipinga vikali kuruhusiwa kwa ushahidi huo, akilalama ungehujumu haki yake ya kimsingi. Hata hivyo, mahakama ilipuuzilia mbali pingamizi hiyo, Jaji Grace Nzioka akihoji Jowie atapata nafasi ya kudadisi ushahidi huo na hivyo basi hatahujumiwa.
The first accused person will not be prejudiced because he'll have an opportunity during cross-examination and thereafter, if need arises, to speak to it and interrogate inter alia the circumstances under which the same was recorded.
Inspekta mkuu wa mauaji hayo Maxwell Otieno akitoa ushahidi wake amemhusisha Jowie na mauaji hayo, akisema bunduki iliyotumiwa na Jowie kujipiga risasi katika harakati za kuhujumu uchunguzi ilikuwa mikononi mwa Jowie siku ya mauaji ya Monica. Aidha, Jowie anatuhumiwa kwa kuchoma mavazi aliyoyavaa siku hiyo, mbali na kosa la kutumia stakabadhi gushi kuingia katika makazi ya Monica.
The firearm that was used by accused number one to shoot himself inside their residence at Royal Park is the same firearm that he armed himself while going to the murder scene. I said that this firearm was an alternative murder weapon.
Kesi hiyo inaendelea hii leo huku ushahidi mpya wa Jackie Maribe ukiwekwa kwenye mezani na mawakili wa Irungu. Henry Tende, LookUp TV.
September 2018, when the second accused made that second statement.
Na kesi hiyo inaendelea kwa hivi sasa ambapo Profesa Nandwa ambaye ni wakili wa Jowie anaendelea kumswalilisha Maxwell Otieno ambaye ni mpelelezi mkuu. Kwa hivyo hiyo ni kesi ambayo inaendelea mahakamani hivi sasa. Tunasonga mbele. Wanaume sita ambao ni washukiwa wa mauaji.